Kuanzia mstari wa 26. Kitabu hichi aliandika Dr. Luka. Fikiria ameandika vitabu viwili pamoja na Matendo ya Mitume, si ndio mchungaji? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na jamaa anakuambia kile alichokuwa anaandika, anafanya utafiti wa kina, ndipo sasa anakileta. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa tunakwenda kusoma hapo, ujumbe ni miujiza ya Yesu. Utaona tofauti ya miujiza ya Yesu na miujiza iliyopo leo, ndipo utajua sasa Yesu alikuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amekwisha kuomba, tunakwenda kusoma Luka 8:26. Maandiko yanasema, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala kukaa nyumbani, ila makaburini. Alipomwona Yesu, alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese." Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule. Maana amepagawa mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, "Jina lako ni nani?" Akasema, "Jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia." Wakamsihi asiwaamuru watoke, wakamsihi watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe. Nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. 34. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu. Wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Mstari wa 36. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyotokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, "Rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea." Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma mstari wa 26 hadi mstari wa 39. Hiyo ni miujiza ya nani jamani? Ya Yesu. Twende Luka sura ya 13. Luka sura ya 13, kuanzia ule mstari wa 10. Fungua kitabu chako Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi Mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponye katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. 15, mstari wa 15. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatayahari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa unapata picha mambo mawili. Huku katika Luka sura 8 tunaona ule mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini, wakati amekutana na muujiza wake, maandiko yanasema alifurahi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alifurahi kiasi ambacho alitamani aondoke na Yesu waambatane kwenda kuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nakuwa najiuliza sana, sijui nini Yesu alimnyima asimfuate. Sijajua kama na wewe ushakujiuliza swali hilo. Yaani jamaa ameteseka kwa miaka mingi, amefanikiwa kukutana na muujiza wake kutoka kwa Yesu. Sasa nafikiri kwamba alitaka kuonyesha fadhili gani aonyeshe. Akamwambia Yesu, mimi nataka nikufuate. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba akakataa. Yesu akamwambia, wewe nenda ukawaambie watu mambo makuu ambaye Mungu amefanya nini?
Amekutendea.
Amekutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaweza ukajiuliza wewe na mimi, kwani anakosa gani kumwambia nikufuate Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu anataka yeye aende huko asimfuate, akutane na mchungaji, amwambie mchungaji, mimi sasa ni mzima, si ndio jamani? Siko tena makaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anataka hivi, labda nikusanue kidogo. Yesu alitaka ule jamaa akawe mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba alivyoenda kule akawaambia watu mambo ambayo yamemtokea, watu wakashangaa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko yanasema watu waliokuwa wamezunguka kule kwenye ule mji waliingiwa na nini? Waliingiwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliingiwa na woga kwa sababu jambo hili halijawahi kutokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe fikiri kwanza, maandiko yanasema huyu mtu ameshindikana kwa miaka mingi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mtu watu wamemfunga na minyororo, amekata. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamemfunga na pingu, amezikata. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kingine kinasema, katika kusoma kitabu kingine cha Marko, Marko anasema ya kwamba zile nguvu za pepo yule zilikuwa zinamchukua zinampeleka popote asikotaka yeye. Kuna mtu ananielewa hapa? Manake lile pepo lilikuwa linamcontrol. Kumbuka pepo lile ni roho, liko ndani ya mwili. Sasa pengine unaweza ukakuta ndugu yako ni kichaa, yuko posta anatembea kwa miguu. Hamjawahi kuona hiyo? Eh? Unaweza kumkuta yuko posta, yeye anatembea kwa mguu tu. Yuko posta, unazunguka na gari, unakatiza huku, unafika Kibaha kwa Mfipa, unavuka, unakuta yule yule mwana posta yupo huku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mama mmoja, sidhani kama kuna mtu anamfahamu hapa, lakini kwenye Morogoro Road yupo sana. Kuna mama mmoja ambaye yeye anatembea kwa miguu, anavaa gauni lake, afu anatembea hivi, yani unaweza kumkuta. Mimi napitaga na pikipiki hapa Mbezi, naenda zangu mjini, naenda mjini, nampita pale labda Suka, Ile naenda mjini, niko Manzese na nanunua vitu, nakatiza huku namkuta huyu huku. Nafunga huku, nafunga huku, narudi naingia Ubungo namkuta yuko stopover. Yule yule. Miaka mingi tangia 2009 namjua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu namshangaa Mungu, hao watu hawaumwi. Halafu hawafagi hata hawagongwagi na pikipiki wala gari vile walivyo. Umshangae Mungu alivyo. Unaenda mahali unapaki kwa hotelini, hoteli nzuri tu, unakula msosi wako pale. Ghafla anakuja anaomba chakula. Yule yule ulimpita barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifika kuta kuna sahani ziko kwenye meza, yeye anakomba tu, anachanganya, anachukua, yani ndio ameshafanyika mhudumu wa pale. Dakika ile ile, na wala watu wahudumu hawana shida naye. Anafahamika Dar es Salaam yote, mabaa yote makubwa unayejua, mahoteli yote. Hakuna anayempiga. Yeye aibu cha mtu akifika, yani mimi chakula changu ashakula naye hubiri hapo. Akifika akikuta unakula, ali anaomba. Ukiamua kumwachia unamwachia. Ukifanya na roho ya shetani unakomaa, unakomaa, anakaa kwenye kiti anakukodolea macho vitu. Haondoki. Sasa sijajua kama unaweza kumaliza. Sisi Mungu ametupa neema, tunatuhuruma kidogo. Hata kama una njaa unapiga piga viwili vitatu na wewe unamwachia. Unalala mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mama nilikuwa na tafakari anapata wapi nguvu ya kutembea namna hii.
Amen.
Siku moja nilipokuwa nasoma haya maandiko, ndipo sasa nikajua kwamba kumbe usione mtu anatembea choki, anatembea choki, alafu akondi afya yake iko pale pale. Kumbe ndani kuna nguvu ya ziada. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mtu alishindikana, alikaa kwenye makaburi, watu wanapata shida. Biblia inasema kwenye njia aliyokuwa anakaa watu walikuwa hawapiti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anajikata kata na mawe sometime. Lile pepo linaleta usumbufu. Wakimfunga minyororo anakata, wakimfunga kwa pingu anakata. Nafikiri kama familia ilifika mahali kakata tamaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa siku moja, hiyo ni siku ya muujiza wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku unaweza ukateseka sana kwenye hii dunia, lakini kuna siku moja ambaye Mungu ameweka ya muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wewe unateseka sasa hivi kwenye mapito yote, kuna siku moja isiyo na jina Mungu ameifanya ya muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Israeli walikaa Misri kwa mateso siku nyingi, miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema usiku mmoja ulikuwa wa muujiza wao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana leo kuna mahali unapita, imefika mahali unakata tamaa. Nataka nikutie moyo mchana wa leo. Iko siku moja Bwana ameandaa ya kutoka kwenye mateso yako, ya kutoka kwenye magonjwa yako, ya kutoka kwenye shida yako. Endelea kusimama na Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Shida inatokea wapi? Mwanadamu ana tabia ya kukata tamaa. Mwanadamu ana tabia fanya nini?
Ukata tamaa.
Ya kukata tamaa. Anaenda, anatembea, anaufuata muujiza wake. Sasa maisha ni mchakato. Sasa inawezekana shida imeanzia hapa. Si unanielewa vizuri? Unatembea kwenye shida yako huku unamwomba Bwana. Unatembea kwenye mateso huku unamwomba Bwana. Ukifika tu hapo, jamaa alipo hapo, mtumishi wa Bwana huyu. Ukifika hapo ndipo muujiza wako ulipo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unakwenda, unakwenda, unakwenda. Inafika mahali unakata tamaa, unataka kurudi, unataka kwenda, unataka kurudi. Sasa ukirudi ujue unakuja kuanza tena upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani wewe kama unaenda mjini ukakutana na foleni pale Korogwe, si ndio? Unaenda Kariakoo. Sema sisi si nirudi. Lakini hata ukirudi bado unahitajika kwenda mjini kwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukipiga hesabu ukisema labda urudi, bado unataka kwenda mjini. Kwa hiyo sasa piga picha, wewe ambao uko Korogwe urudi Mbezi Msumi, halafu uje uende tena. Na yule ambaye yuko Korogwe anavumilia foleni, mbele kuna gari moja tu yamkini pale limeharibika. Baada ya ile gari foleni inafanya nini?
Amen.
Inaendelea.
Wewe unapiga hesabu za kurudi Msumi, alafu baadaye uje uende Kariakoo. Manake wewe ndio unaenda kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mwanadamu, ndio maana Yesu amesema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msifanye nini?
Msilegee.
Wala amekataza neno wala, manake usifanye hicho kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukikata tamaa, yani muujiza wako umeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema hii siku ilikuwa ni siku ya Bwana. Huyu Bwana ameteseka kwa miaka mingi, lakini siku moja Yesu anapita. Maandiko yanasema Yesu akamuona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na yale mapepo yakajua tayari hapa hatari ipo. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Yesu alikuwa na uwezo wa ajabu sana. Yesu alikuwa akipita hivi kama una pepo tayari inajibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mapepo yakamuona akapiga kelele, yakamwambia kuna nini wewe mwana wa Mungu? Kwani alizungumza nao? Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alikuwa anapita tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana naambiaga siku zote mahali ambapo Roho Mtakatifu yupo, pepo hawezi kukaa. Yaani mahali nuru yupo, giza haliwezi likafanya nini?
Ikatanda.
Likakaa. Yaani kabisa yani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba giza lipigana na nuru, lakini giza mahali pake hapakuonekana. Elewa? Maana yake Yesu alipokuwa anapita ile mapepo yakagundua, hapa tumeisha. Yakaanza kusalenda. Ile kauli ya kusema tuna nini, yamenyoosha mkono juu. Yenyewe anasema tunakusihi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yanasemaje?
Tunakusihi.
Maana yake yanatumia lugha, yanamuomba, tunakusihi usitutese. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na maandiko yanaendelea kusema kwa kuwa aliwaamuru pepo mchafu nini? Mtoke mtu huyu. Sasa maandiko yanasema hivi, baada ya kuzungumza maneno hayo kwamba usitutese, Yesu akamwambia mtokeni mtu huyu, maana amepagawa mara nyingi, analindwa kifungoni, kufungwa minyororo na pingu, na akavikata, na alikuwa anakimbizwa jangwani na nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako ni nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina ni nani? Lakini ukisoma Biblia utaona wanasema tu jeshi, si ndio? Anazungumza mtu, lakini yale mapepo ndio yanazungumza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka leo niwaambie faida ya kutembea na Yesu, watu wa Mungu. Ukikaa na Yesu Kristo hakuna pepo atakayeingia ndani yako.
Amen.
Unajua kwa leo unakuta mtu ameokoka, alafu ghafla unashangaa amevamiwa na mapepo. Ni ile hali ambapo inafika mahali anatenda dhambi. Ukishatenda dhambi tu Yesu ameondoka. Wala nisikufundishe mafundisho ambayo ya kupapasa hapa, nikudanganya. Yaani watakatifu walioko duniani ndio walio bora, si ndio? Si ndio anavyosema Zaburi 16 mstari wa 3. Ina maana kwamba duniani kuna watu ambao watakatifu. Asikudanganye mtu kwamba hakuna mtakatifu. Sasa anasema hawa watakatifu ndio walio bora ninaopendezwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandiko yanasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo
Amen. mtakatifu.
Unaona kwamba sisi swala la kuwa watakatifu sio swala la kuumiza kichwa. Hiyo ni neema ambayo Mungu alishaweka ndani ya mwanadamu aliyemuumba tangu kuweka msingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa unapokuwa unaishi maisha matakatifu, maana yake unatembea na uweza wa kimungu, unatembea na nguvu za Mungu, unatembea na upako wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wanashangaa wakati Paulo anapita kwenye ule mji anaenda kuhubiri. Maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa kuna binti moja kijakazi alikuwa anaagua, si ndio? Alipomuona mwenyewe tu akapiga kelele. Akasema hawa ni watumishi wa nani? Wa Mungu, watangazao nini? Habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, mapepo yenyewe yanaongea. Wakati huo Paulo hajazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo hajafanya nini?
Hajazungumza.
Kwa hiyo hajasema, lakini yenyewe mapepo yanaanza kuzungumza na kusema hawa ni watumishi wa Mungu, si ndio?
Wanahubiri habari gani jamani? Njema. Sasa Matendo ya Mitume ile watoto wa Skewa wakati wanapigwa, si ndio? Wao wanaingia kwa mtu mwenye pepo. Tuko kwenye sehemu hilo hilo. Wanasema tunakuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na nani? Wewe mzee umenielewa, kuna mtu hajanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nimetoka huku kutoa mfano wa Paulo, nimerudi tena huku Paulo, bado mtu hajaelewa. Sasa jamani, nasema hivi, wanaingia watu wanakwenda kumtoa pepo ndani ya mtu, lakini wana majina mawili hawa watu. Wana jina la Yesu alafu na la Paulo. Lakini maandiko anasema hapana jina lingine litupasalo chini ya mbingu. Si ndio? Hapana jina lingine, maana yake ni jina hili, na kila goti lita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hapo umeshaanza kunielewa. Sasa tunakuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Unaelewa vizuri eh? Au kwa mfano basi, ninakuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Pastor Jose. Hapo umeshaanza kuelewa, umtoke huyu mtu. Sikiliza, mapepo yana akili kuliko unavyoelewa. Yanamwambia sikiliza, nikwambie ndugu yangu, huyu Yesu sisi tunamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo Pastor Jose unayemsema nuru ya mji, vile vile sisi tunamjua. Nyie ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Shida inakuja, wewe ni nani? Kwenye ufalme wa ulimwengu wa roho huwa tunafahamiana, asikudanganye mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama maandiko yanasema wasiwasi ya kwamba kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na anasema tena Korinto wa pili sura 10 mstari wa 3 kuendelea ya kwamba ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, ingawa tunatembea kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama kuna mtu anaelewa. Kwenye ulimwengu wa roho kuna connection fulani na mtu aliyemwamini Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho unapokuwa unatembea, hata ukitoka Dar es Salaam ukaenda mkoa wowote unapozaliwa wewe, ukishaingia kwenye ule ulimwengu wa roho, yale mapepo ya kule yanajua huyu aliyekuja ni nani. Ngoja nikwambie, unaweza kujifanya umeokoka hapa, ukiingia kijijini kwako ulikozaliwa, mapepo yanakuangalia yanasema huyu tunamchakaza dakika mbili ni nyingi. Si anajifanya ameokoka, ameingia kwenye anga zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanatoka Dar es Salaam wanakuwa tu wana kaulinzi kidogo, kwa sababu wanakuja kuja kwenye maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuja kwenye upako upako. Wakiondoka wakienda vijijini wanarudi nyuma. Kuna vijiji vingine makanisa ya Kipentekoste yako mbali sana, si ndio? Kwa anapokuwa yuko nyumbani anarudi nyuma hata katika kusoma neno, anarudi nyuma hata katika kuomba. Basi ule upako unakuwa unashuka unashuka. Baadaye kwenye ulimwengu wa roho mapepo yakimwangalia yanamuona ni mtu dhaifu, hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi tunapokuwa tunatembea kwenye ulimwengu wa roho, mapepo yanajua tuko na viwango gani, una nyota ngapi. Pepo likikuangalia linajua. Mapepo haya yalipomwangalia Yesu yakaona huyu ni mwana wa nani? Sasa yanamwambia tuna nini? Tunakuomba, tunakusihi usitutese. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasema tunakuomba tukitoka tuingie kwenye nini? Kwenye hawa nguruwe, pepo wachafu. Wakamsia watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsia wape ruhusa awaingie nguruwe. Nalo kundi likateremka gengeni kwa kasi, wakaingiza ziwani, wakafa majini. Wachungaji walipoona lilotokea walikimbia wakieneza habari mjini na mashambani. Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo ambayo Yesu alifanya kwenye Biblia makubwa sana, ambayo yenyewe ndiyo yalikuwa yanaenda kuhubiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanaweza yakatokea hapa kwenye madhabahu ya Nuru ya Mji, lakini yakishatoka kwenye mlango ule yanaanza kumhubiri Yesu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yako unayoishi hapa, ukitoka nje ya lango hili yanaanza kumtangaza Yesu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yako unayotembea huko yanaweza yakaleta ushuhuda mzuri, Yesu akawa wa maana kwenye kijiji unachoishi, Yesu akawa wa maana kwenye mtaa unaoishi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mchana wa leo yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha, yuko Mungu ambaye anaweza kufungua. Tunaona ya kwamba mtu ambaye alitembea kwenye mateso miaka mingi, majini yamemtesa, miaka mingi mapepo yamemtesa, amefungwa na minyororo, amefungwa na pingu, lakini siku moja ya muujiza wake akakutana na Yesu Kristo ambaye anaponya magonjwa, ambaye anawafungwa hata waliofungwa na mashetani, Yesu anaweza kuwafungua. Na ndio maandiko yanasema, Yesu alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta niwatangazie maskini habari njema, waliofungwa kufunguliwa kwao, mwaka uliokubaliwa na Bwana. Nataka nikuambie mchana wa leo, hata kama shetani amekufunga, yupo Yesu wa Nazareti awezaye kukufungua. Ninasimama mbele yako, ninatangaza habari zake, sitangazi habari zangu. Yeye ni mwanaume mwenye nguvu na mamlaka, mwenye uweza mwingi, katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareti ninayemhubiri mchana wa leo kwenye madhabahu ya Nuru ya Mji, alishawahi kusimama juu ya kaburi moja la Lazaro, mwanaume ambaye amekufa, amezikwa ndani ya siku 4. Mwanaume akaingia akasema, yuko wapi huyo? Mmemweka wapi? Martha akasema yuko kaburini, na leo ni siku ya 4, Bwana ananuka. Sikiliza nikwambie, Yesu akamwambia, wewe amini tu, utauona utukufu wa Bwana. Unachotaka ni kuamini mchana wa leo. Wewe mama unanisikia, inawezekana uko hapa. Wewe baba unanisikia, inawezekana uko hapa. Ukimwamini Yesu, yaliyoshindikana yanawezekana. Ukimwamini Yesu, yaliyoshindikana yanawezekana. Sikiliza nikwambie, Yesu akasema liondoeni jiwe, wakaliondoa jiwe. Mwanaume akasimama akasema, Lazaro, toka nje. Biblia inasema ya kwamba alivyosema maneno haya, yule mwanaume Lazaro akatoka kaburini, amefungwa sanda na leso usoni. Yesu akasema, mwondoeni sanda hiyo, mfungueni sanda hiyo, ondoeni leso. Sikiliza nikwambie, kwa neno la Yesu waliokufa walifufuka. Nataka nikwambie, kwa neno la Yesu wako samaki ambao walikuwa baharini, wanaume walikesha usiku kucha wakitafuta samaki, lakini walikosa. Siku moja Yesu akapita akawakuta wavuvi waliokesha usiku kucha bila samaki. Sikiliza nikwambie, alivyomsogelea Petro akamwambia, Bwana, usitusogelee, tuna nini sisi? Sisi ni wenye dhambi. Yesu akawaambia, msiseme wenye dhambi, mnafanyaje hapa? Sikiliza nikwambie, Petro akamwambia, tumekesha usiku kucha, hatujapata kitoweo, hatujapata mboga, hatujapata samaki. Sikiliza nikwambie, kwa neno la Yesu samaki walipatikana. Yesu akawaambia, shusheni nyavu mpaka kilindini. Sikiliza nikwambie, inawezekana unatembea leo unakata tamaa, una sababu ya kukata tamaa ndani ya Yesu. Bado Yesu yupo, bado Yesu anaishi, Yesu hajafa. Muujiza wako upo. Achana na miujiza, miujiza ya uongo, achana na miujiza, miujiza isiyofaa. Miujiza ya kweli inapatikana kwa Yesu. Uponyaji wa kweli unapatikana kwa Yesu. Nataka nikwambie, mwanaume Petro akashusha nyavu. Biblia inasema alivyoshusha nyavu akapandisha samaki wakajaa, samaki wakajaa. Mwanaume akachanganyikiwa, akawaita marafiki zake akawaambia, oya wanangu, hebu njooni huku, chombo kimejaa, samaki wamejaa. Petro amini. Sikiliza nikwambie, kumbuka ya kwamba amekesha usiku wote hajakutana na samaki.
Lakini alipokutana na Yesu, kwa neno la Yesu samaki wakapatikana, kwa neno la Yesu Lazaro akafufuka, kwa neno la Yesu yule mtu ambaye alifungwa na minyororo akawa mzima, kwa neno la Yesu yule mtu ambaye amefungwa na pingu akawa mzima, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo kama uko hapa umefungwa na wachawi, umefungwa na majini, kwa jina la Yesu ninaamuru sasa zile nguvu za Mungu zikakufungue, jina la Yesu ikakufungue. Hata kama walikuloga, hata kama umetumiwa majini, hata kama unasumbuliwa na ndoto mbaya, hata kama ukilala usiku unakabwa, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kafunguliwe. Sina sababu ya kukugusa kwa neno la Yesu. Maisha yako yabadilike kwa neno la Yesu, biashara yako iinuke kwa neno la Yesu, watoto wako wasonge mbele, waliochimba mashimo wakadumbukia wenyewe kwa jina la Yesu, waliotuma uchawi warudie wenyewe kwa jina la Yesu. Walioachilia ajali juu ya maisha yako, hayo ajali ikawarudie wao. Maandiko yanasema shimo waliochimba wakadumbukia wenyewe, mtego waliotega wakategwa wenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kusonga mbele, usiogope, usirudi nyuma. Maana imeandikwa, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, niogope nani? Ovu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, watenzi wangu na adui zangu wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Kwa jina la Yesu, sijajua ya kwamba ninamhubiri nani mchana wa leo, sijajua ya kwamba ni nani hapa anapita kwenye matatizo, ni nani hapa amefungwa na minyororo, ni nani hapa amefungwa na wachawi, ni nani hapa amefungwa na shetani, ni nani hapa amefungwa na pingu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema kuna vitu ambavyo vinashindikana kwa wanadamu, lakini unapokutana na Yesu hivyo vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mmoja aliyesumbuliwa sana na damu miaka 10 na ngapi, mnajua habari zake, lakini kama huyu mwanamke alitembea kwenye shida. Biblia inasema mahali pengine aligharamika mali zake nyingi kwa waganga kienyeji. Ameenda kwa matabibu wa kila aina, lakini hajapata majibu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja akasikia Yesu anapita. Huyu mwanamke kwa sababu alikata tamaa ya kwa waganga, akamisha imani yake, akasema sasa, kwa sababu nimeshagharamika kwa hela nyingi sana, nimeshatoa hela nyingi sana kwa waganga. Maandiko yanasema mali zake zote aligharamia kwa matabibu, aligharamia kwa waganga wenyeji. Ingekuwa ni leo nasema ya kwamba aligharamia kwa mitume wa uongo, aligharamia kwa manabii wa uongo. Lakini siku moja akajua ya kwamba pote huku nilipoenda bado hakuna msaada wa maisha yangu, uponyaji wangu utokee. Maandiko yanasema ya kwamba akachukua hatua kabisa ya kumfuata Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba alikusudia ndani ya moyo wake ya kwamba atakapogusa lile vazi la Yesu maisha yake yatabadilika, muujiza wake utatokea. Nataka nikwambie, kwako ni imani imekosekana, weka imani kwa Yesu, maisha yako yatabadilika. Weka imani kwa Yesu, yaliyoshindikana yanawezekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Luka nikamaliza. Luka sura ya 3 ile. Tunaenda kwa habari ya mwanamke mmoja ambaye alitembea na magonjwa ya miaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninyi mnajua kila ugonjwa ni wa Mungu. Mnajidanganya sana. Labda msomi Biblia. So kila linalomsumbua mwanadamu ni la kupeleka Muhimbili. Bwana Yesu sana. Kuna mambo mengine ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Daktari ni wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo ambaye daktari ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kipindi ambacho tunaishi, shetani anafanya kazi katika akili nyingi sana. Na ndio maana Biblia inasema ni mchinjaji. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unajua jana kuna ajali ilitokea Mtumi, kama mlisikia eh? Mlisikia? Eh. Yaani shetani hana huruma. Unajua kuna vifo vingine vinaweza kutokea ukisema ni Mungu, mimi naweza nikakataa. Hata mimi ukiniambia ajali ya na Mungu nakwambia no. Yaani litokee gari sasa likafeli kule limetoka sasa za mtu likaja likafeli, kuna hii njia ya Ronda hapa, hii ya kupandia huko. Sasa nimefika pale, nimechanganya kweli, nimechanganya. Sasa nimefika mbele pale kuna daladala pale stendi, wanasimama watu. Sasa dereva anadai kuwa gari limefeli, likapindukia kwenye watu pale pale. Limetoka huko vizuri tu, hamna watu, linatafuta watu. Unajua shetani alivyomuuni, afu mchinjaji. Baba mmoja alikuwa na katoto, alikuwa na watoto wawili yule baba. Yaani gari limepinduka likaenda likamwangukia yeye na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine, mtoto mwingine akaumia. Na jamaa mwingine alikuwa na pikipiki ndio lilianza naye likampiga akaenda kwenye mtaro. Yaani watu ambao hawana makosa kabisa, wamekaa tu wanasubiria daladala aende Mbezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule baba aliumia sana. Yule baba aliumia sana na hata yule mtoto aliumia sana. Sasa mimi nilivyoangalia yule baba nikasema, mimi nilivyoenda tu nikashangaa watu ni wengi. Nimetokea dukani pale, watu ni wengi, ndio ajali imetokea. Baada hata matairi bado yanazunguka. Unajua gari ikipinduka yale matairi bado yanakuwa yanazunguka. Kwa hiyo bado ilikuwa dakika sio nyingi sana. Nikawa nimefika. Sasa mawazo yangu, sinajua walokole sisi tunakimbia kwenye ulimwengu wa roho kwanza, kushambulia roho za mauti. Mahali panapotokea ajali, shetani anataka damu, anataka roho, anachinja. Kwa hiyo mimi kwa jina la Yesu ninafunga roho ya mauti. Yaani nakimbia na huku naomba, sijui kinachotokea. Sasa ninapofika pale ninakuta watu wanatoka damu. Sasa kwa haraka haraka nikawa nilikuwa na namba ya simu za makao makuu ya polisi Tanzania. Sasa simu yangu ilipotea, ila nimeziandika nyumbani ukutani. Nikawa nilimpigia kijana dukani pale chapu, nikamwambia nitumie namba hizi ziko ukutani hapo niwapigie polisi ili waje watoe msaada hapo, maana watu wameshapagawa. Yaani wamama ni kulia tu. Jamani. Yaani kuna mama mmoja alikuwa anaenda Mbezi, amerudi ameshika viatu na mkono anapasua yowe. Yaani ndio nijua mama tofauti na sisi. Wamama wana moyo mdogo, maana wao ndio wanajua uchungu wa mtoto kuliko sisi. Yaani ule mama alipita pale anapiga kelele alipomwona ule mtoto alivyochubuka. Akapita pale ameshika viatu vyake raba na mkono, anapiga wewe wewe mbio. Watu wakamuuliza vipi? Haongei, anapiga kelele. Lakini wakati huo alipita pale kama dakika chache tu, alikuwa anaenda pale stand. Kwa hiyo safari yake ikabidi arudi. Sasa piga simu polisi, nikapiga makao makuu, wakasema sawa, wakapigia Gogoni. Gogoni wakapewa namba yangu. Gogoni wakanipigia, ajali iko wapi? Nikawaelekeza. Yaani ajali imetokea, wamekuja baada ya lisaa. Yaani ukipata shida ukitegemea jeshi la polisi hili na koti hili, umeisha. Tena lenyewe ananipigia simu ananiambia tupite barabara gani mtumishi ambayo tunafika kwa haraka, yangu mpige magoli. Nusu saa imeshaisha. Wanakuja na gari chao yani taratibu. Hata si nidhani kwamba wangewahi kufika. Unajua askari wakiwepo, hata wale wagonjwa kufikishwa hospitali ni haraka sana, kwa sababu walikuja na gari. Wangeweza kuwabeba kwenye vigari yao polisi, wakipiga king'ora, maana yake hata kwenye foleni hawakai, wanaweza wakaokoa hata roho za watoto wale. Kwa hiyo baadaye tukapata taarifa yule mtoto amefariki, lakini baba naye alikuwa na hali mbaya sana. Lakini nataka niwaambie shetani anavyofanya kazi. Mimi uje niambie mtoto wa darasa la 5 amesimama stendi anaenda Mbezi, eti gari lije limgonge limparamia afe, halafu niambie eti ni Mungu. Yaani Mungu atumie gharama zote hizo kuanzia tumboni mpaka pale aishie pale. Hata lile zao hajazaa, yani bado hajatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani anafanya kazi kwa namna ambavyo huwezi kuelewa. Juzi kati nimesikia pale stopover pale kuna gari moja lilikuwa linatokea Mbezi, Scania. Ikafika pale kwenye mataa, unajua mataa pale ukifika ukikuta taa nyekundu zinawaka unasimama.
Sasa jamaa yeye alikuwa tayari yuko spidi sana. Alipofika pale akakuta taa zinawaka nyekundu. Pa! Afanye nini? Wakati ni trailer futi 40. Kwa akisema aingize kibini amalize, lazima ajali zitatokea nyingi. Watamgonga wale ambao wanakatiza. Kwa hiyo ikabidi naye kafunga pa! Ile kufunga kontena ikachomoka. Bodaboda amepaki pale. Yaani hatari. Bodaboda zimesagika, watu wamefia pale. Yaani unaangalia unajua kabisa, unajua Mungu ana roho mbaya ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana roho mbaya kiasi ambacho tunavyowaza sisi. Yaani kuna namna ambavyo shetani anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho ambao usipokuwa rohoni huwezi ukajua kama ni shetani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza habari za huyu mwanamke ambaye ninasoma hapa. Anasema ilikuwa ni siku ya Sabato, Yesu anafundisha sinagogi moja wapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu wa muda miaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka mingapi?
Amen.
Miaka 18 mwanamke anateseka na magonjwa. Miaka 18. Sasa unadhani kwamba kama ni swala la kwenda hospitali, mzee wangu, ni milioni ngapi hapo India zimeisha? Milioni ngapi hapo Muhimbili zimeisha? Na vitu ambavyo walokole tukishaokoka, vitu ambavyo natakiwa tuvikatae ni magonjwa. Hata uwe tajiri namna gani, adui akikukamata kwenye swala la magonjwa akachomeka, password yake kaingia kakaa, usipojua password unaisha. Utajikuta umeuza mali zote na tatizo liko pale pale. Kwa sababu sisi tunaamini sana katika madaktari, si ndio ndugu zangu? Lakini kuna vitu vingine kabisa daktari hahusiki hapa. Hapa ni wewe na Bwana, wewe na Bwana, wewe na Bwana, wewe na Bwana mpaka jawabu litokee. Huyu mwanamke miaka 18, Biblia inasema alikuwa na pepo la udhaifu, maana yake ana pepo la magonjwa. Nikisema udhaifu mwingine anaweza asinielewe kwa kina, lakini nikisema pepo la magonjwa utanielewa vizuri. Kwa maana yake alikuwa na magonjwa ambayo hayaeleweki, akienda anaambiwa hili, akienda Muhimbili anaambiwa hili, akienda, yani unajua unapokuwa na pepo la magonjwa maana yake kwenye kipimo ndio itaamua liseme ugonjwa gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipima damu lenyewe linaweza likageuka likasema ukimwi. Kumbuka mnapima roho. Ulikienda huko ukipima huyo ana kansa ya damu. Sasa madaktari inafika mahali wanachanganyikiwa. Wewe unaambiwa nunua dozi za ukimwi, nunua dozi za kansa. Yaani wewe utatumia dozi ngapi? Alafu hicho linachosema pepo hata hakipo. Baadaye ukifa wanasema huyu alikuwa na ukimwi na nini? Na kansa. Si ndio jamani?
Mm.
Huyo alikuwa amekufa kwa magonjwa hayo, kumbe alikuwa na pepo la udhaifu. Maandiko yanasema ya kwamba hii miaka 18 amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi napata picha huyu mama, ungemuona ungeweza ukalia. Miaka 18, na Biblia inamsema waziwazi kwamba ni mtu ambaye anaumwa mpaka akitembea anatembea ameinama, hawezi kujinyoosha kabisa. Neno kabisa usilisahau. Unajua tunasoma Biblia kwa kutoa, tunaruka kimoja tunaweka kingine. Anasema kabisa, iache kabisa kama ilivyo. Kwamba huyu mama alikuwa na hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na hali mbaya, lakini kinachomsumbua ni pepo. Biblia inasema Yesu alipomwona alimuita. Yesu alipomwona alimuita, kwa sababu Yesu alikuwa na mzumu kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka daktari anakuangalia kwenye vipimo vya kawaida ni vizuri, sio vibaya sana. Lakini Yesu akikutazama hata hapo sasa hivi, kama kuna mtu ana pepo hapa, Yesu akikutazama anajua huyu ana pepo. Si ndio jamani? Kwa Yesu alipomtazama yule mama akamuita.
Amen.
Akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi ninachompenda Yesu Bwana, niongee tu ukweli kutoka moyoni, ni kwamba akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Yaani Yesu akisema pastor inuka, wewe umeinuka. Akisema baba barikiwa, wewe umebarikiwa. Haijalishi dunia itakataa, haijalishi watasema nini. Yesu akisema nimekufungua, umefunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana na maneno ya kibabe anasema mimi nikifunga.
Amen.
Yesu anasema mimi hakuna afunguae.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba yeye akisema nimebariki, hakuna anayeweza kulaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo akamwambia mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Umeteseka kweli miaka 18, lakini sasa umefunguliwa udhaifu wako. Sikiliza maandiko yanavyosema hapo. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akachukua chumvi akampa. Nasema hivi, Biblia inasema alichukua chumvi akampa. Nasema alipewa kachupa kama mafuta. Alifanyaje?
Alimgusa.
Aliweka mikono yake akanyooka mara ile.
Hiyo.
Yaani hiyo naipenda hii. Nitakushangaa sana. Kuna mama mmoja aliuziwa mafuta kanisani huko. Matapeli ni mengi hapa Dar es Salaam. Oh, shauri yako. Sasa afa mafuta yanawaua kiroho sana watu. Hawaombi ujue siku hizi eh. Pastor unafahamu eh? Unakuta jitu linang'ang'ana kwenye geti ya duka linapaka mafuta hivi. Eti linapaka mafuta ya upako, wateja waje, si wachawi wasiloge, si chuma isipite. Kachupa kale kanauzwa 20,000, 30,000. Alafu genge lako la 70,000. Unang'ang'ana kupaka mafuta 20,000, genge la 70,000. Yanakaa muda gani sasa? Utaacha kufilisika we? Unaingiza faida ya shilingi ngapi? Wewe mpaka ung'ang'ane kupaka magenge, mpake nyanya mafuta ya upako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tulio na Yesu tuna akili sana.
Amen.
Mwambie jirani yako una akili sana.
Una akili sana.
Mwambie jirani yako una akili sana.
Una akili sana.
Haleluya!
Amen.
Sisi tukikutana na magumu tunaliitia jina la Bwana, na Biblia inasema kila aliitia jina la Bwana ataokolewa.
Amen.
Haleluya! Hao wanataja magari na farasi, lakini sisi nuru ya mji tunalitaja jina la Bwana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Bwana.
Haijalishi dunia inaendaje, sisi tunasonga na jina la Yesu. Hata wakisema turudi nyuma, tunasonga mbele. Wapende wasipende, tunatembea na Yesu. Hatutegemei mafuta ya upako wala maji ya upako, hatutegemei chumvi wala majini yao. Tunachotegemea sisi ni jina la Yesu pekee na damu ya mwanakondoo inenaye mema kuliko damu ya Habili.
Amen.
Kisha habari. Haleluya.
Amen.
Ha, mafuta. Yesu anasema umefunguliwa udhaifu wako. Namba moja hiyo, shikilia sana usisahau hiyo. Namba moja. Namba mbili, anaweka mikono juu yake. Na ndio maana ukisoma Marko 16, na sisi tukapewa hicho kipande. Sawa sawa. Tukapewa hicho kipande kwamba na wewe utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini?
Kuponya.
Hakuna maji hapo juu ya wagonjwa wala chumvi wala takataka. Weka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya. Haleluya!
Amen.
Wakikumba uchawi wao unawarudia wenyewe, wakikutegea mitego wanategwa wenyewe. Mimi natangaza ya kwamba Yesu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Yesu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Siogope wachawi, siogope majini, kwa maana Bwana yu upande wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Daudi akasema, Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, Bwana ni nuru ya maisha yangu.
Amen.
Daudi anasema nimwogope nani? Daudi anasema ni maofu nani? Anasema sitaogopa. Jeshi, jeshi, jeshi yapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Nataka nikuambukize mchana wa leo ile roho ya ujasiri ndani ya Yesu, ile roho ya ushujaa ya kuishi katikati ya majini, ya kuishi katikati ya wachawi, wakichimba mashimo wadumbukie wenyewe. Na ndio maana Daudi anasema njia yao iwe giza na utelezi, malaika Bwana akiwafuata.
Na kuangusha chini. Anasema katika Zaburi 140, shimo waliochimba wadumbukie wenyewe na makaa ya moto yaanguke juu yao. Walisema ya kwamba utamaliza mwaka wa 25. Mimi natangaza kwa jina la Yesu, wewe utamaliza mwaka huu, watoto wako watamaliza, biashara yako utamaliza, afya yako itaboreka kwa jina la Yesu Kristo. Walionena mabaya juu yako, mabaya yatakupata wewe, kwa maana imeandikwa Zaburi 91 na mstari wa 10, mabaya yatatupata sisi, wala magonjwa yatakaribia nyumba zetu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Bwana akisema amesema, Bwana akisema amesema. Tembea na neno la Bwana, kamanda wa Mungu, tembea na neno la Bwana. Wewe mwanamke, tembea na neno la Bwana. Wewe mwanaume, usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele.
Mbele, mbele,
Wakija kwa njia moja, watasambaratika kwa njia saba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
saba. Yesu Kristo. Yesu.
Sasa unataka maandiko yaishi akina nani? Haya maandiko, mchungaji, tunayaishi sisi walokole, tunamwamini Yesu na kuliamini neno la Bwana. Ahadi zote za Biblia zenye ulinzi, zenye amani kwetu, hapo sisi ndio pa kujifikia. Yaani kwa lugha nyingine, ndio mwavuli wetu na kivuli chetu, ndio ngao yetu na kiamba chetu. Maana yake tukikaa ndani ya neno la Bwana tunakaa mahali salama. Na ndio maana Biblia inasema katika Mithali 18 mstari wa 10 ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Nataka nikuambie mchana wa leo, ukiwa wewe ni mwenye haki ndani ya Yesu, lazima ukimbilie ndani ya jina la Bwana hili ambalo ni imara sana. Wala watoto wako watakuwa salama, biashara yako itakuwa salama, afya yako itakuwa salama, hakuna mabaya juu yako, hakuna ajali juu yako, hakuna magonjwa juu yako, hakuna uchawi juu yako, hakuna laana juu yako, kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Tazama, wewe ni Bwana, o Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, haleluya, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo?
Liweza.
Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako.
Bwana Yesu, asante kwa neno lako.
Umesema na maisha yangu mchana wa leo.
Umesema na maisha mchana Bwana Yesu, nimeona matendo makuu uliyotenda kwenye neno lako.
Bwana Yesu, nimeona matendo makuu ametenda kwenye neno lako. Mtu ambaye ameteswa na majini miaka ya kutosha, Yesu kamfungua.
Mtu ambaye amekesha na miaka ya Yesu kamfungua.
Mwanamke ambaye ameteswa na magonjwa miaka 18, Yesu alimfungua.
Mwanamke ambaye ameteswa na magonjwa miaka 10, Yesu
Na mimi mchana wa leo, mahali ambapo adui amenitenda kwa hila, kwa jina la Yesu ninakuomba Yesu, unifungue sasa, unifungue sasa, uniponye sasa, uniponye sasa, uniponye sasa kwa jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo, kila mmoja aombe sasa. Nenda kwenye maombi kwa dakika chache, wakati namkaribisha, endelea kuomba katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, umesema nasi mchana wa leo, umesema nasi mchana wa leo, umesema na kanisa lako. Tazama mama huyu, kila mmoja ombe sasa. Fungua kinywa chako, omba, mwambie Bwana akufungue, akuguse, mwambie Bwana abariki maisha yako, mwambie Bwana abariki watoto wako. Jisimamie mwenyewe, omba mwenyewe, Bwana anasikia. Omba mwenyewe, Bwana anakusikia. Jimimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana, Bwana anakusikia. Jimimine mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo, mbele za Bwana.
Bwana.